Ndugu mtazamaji wa Mwalimu Alama TV, kama kawaida nimekusudia kujifunza na watu juu ya lugha za alama. Sasa tunaanzana na salamu. Je, tunawezaje kusalimiana kwa lugha za alama? Kila lugha lazima inazingatia asubuhi, mchana na jioni. Kama unavyojua hata kwa lugha yako kuna salamu ya asubuhi, kuna salamu ya mchana, kuna salamu ya jioni, kuna usiku pia. Sasa katika lugha ya alama, asubuhi tunachukulia kwamba jua huchomoza mashariki, na mashariki wanasema mara zote mkono wako wa kulia huko ndiko mashariki. Kwa hiyo tunaposema asubuhi kwa lugha za alama ni hii hapa, tukimaanisha jua linakuwa limechomoza asubuhi. Haya, mchana linatoka asubuhi linakuja mpaka utosini, kwa hiyo ndio mchana. Halafu jioni linaenda kuzama magharibi. Kwa hiyo hii ni asubuhi, hii ni mchana, hii ni jioni. Kwa hiyo ni asubuhi, mchana, jioni. Sasa siku ili iwe siku inaanzia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo siku. Sasa kwenye kusalimiana, habari ya asubuhi unafanya hivi, habari ya asubuhi. Sasa ni ya au ni za? Habari za asubuhi. Hiyo za huwa kwenye lugha ya alama hiyo kicho kiunganishi wake hakizingatiwi sana, lakini unaunganisha tu habari za asubuhi, kiziwa kikuona na kuelewa. Haya, habari za mchana ni habari za mchana, habari za jioni. Haya, sasa ukishamsalimia hivyo, anayekujibu anaweza akachagua akusalimie, akujibu salama au nzuri. Kwa mfano anaweza kusema habari za asubuhi, mtu mwingine anasema ni nzuri au salama. Kwa hiyo kuna namna mbili ya kujibu, unaweza ukasema ni nzuri au salama. Haya, habari za asubuhi, jibu ni nzuri. Habari za mchana ni nzuri au salama. Habari za jioni ni nzuri au salama. Sasa ni wewe utachagua kwa mujibu ni nzuri au salama, ni wewe tu, ili utakayoona ni rahisi kwako. Sasa tukiachana asubuhi, mchana na jioni, tuna usiku. Usiku hii mikono yako hii inakuja inapishana mbele ya macho yako, huo ndio usiku. Usiku. Kwa hiyo habari za usiku ni nzuri. Haya, usiku kuna giza, kuna tofauti kati ya usiku na giza. Usiku mikono inapishana hivi, lakini giza inakuwa hivi. Kwa hiyo hizo ni salamu kwa ufupi. Mungu akubariki. Karibu tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza lugha ya alama.